Ustazi bwana, leo kuna kitu kimoja ambacho nakiona sana siku hizi, hasa kwa kuwa kwa sisi ambao tumekuwa kipindi cha teknolojia, tunaangalia ma TV, tunaangalia mitandaoni, watu wanaonyesha harusi, ndoa zao za kifahari sana. Wakati huo huo kuna watu ambao wanakuwa na pressure huku mtaani, wanakuwa pressurized, wanakuwa na wasiwasi kwamba mtu anakuta kijana miaka 30, 35 anakuambia mimi siwezi kuoa sasa hivi mpaka nijipange. Au binti naye anatakiwa aolewe, lakini anakuambia hawezi kuolewa na labda kwa ndoa ya kawaida kawaida, anataka ndoa ambayo itashtua mji. Nakumbuka kuna mama ameshawahi kunukuliwa kwamba mimi mwanangu hawezi kuolewa kwa msaafu baada ya mkwe wake kulipa pesa nyingi sana pamoja na kulipa ng'ombe. Sasa nitaka tuongelee labda ndoa kwa ujumla na gharama zinazotakiwa na hizi pressure ambazo watu wamekuwa wakijipa wakisema mimi siwezi kuoa eti nioe au niolewe kwa ndoa ya kawaida kawaida. Yaani anachomaanisha kawaida ni zile gharama zinazoonekana katika ile ndoa. Karibu sana ustazi.
Asante. Kwanza kwanza bwana simulizi, cha kujifunza, tunafeli sana kujua ndoa ni nini.
Okay.
Kujua ndoa ni nini. Tukishajua ndoa ni nini, tutafika mahala salama tunapopataka.
Sawa.
Akili ya watu wanadhani ndoa ni kumiliki tu yale matamanio ya mwanadamu kuyaondoa.
Okay.
Ndo wanafikiria ndoa ni vile.
Okay.
Lakini unaweza ukajifunza kitu kwamba ndoa kwetu sisi Waislamu ni jambo ambalo la kwenda kukamilisha nusu ya dini.
Okay.
Leo bwana simulizi, yani ndoa inafanya bwana simulizi wewe kufikia nusu ya dini kwenye ndoa. Kwa hiyo watu wanavyoichukulia ndoa kimzaha mzaha, wanaichukulia ndoa kimasiala masiala, lakini ndoa ni ibada.
Okay.
Ukifanya tendo la ndoa na mkeo unapata thawabu, kama vile unavyofanya na mmaye sio mkeo unapata dhambi, basi lile tendo ukishiriki kwa mkeo unapata thawabu. Na ukishaoa manake umefika nusu ya dini. Sijui umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndoa kwenye Uislamu ni jambo zito ambalo watu kinyume wanavyolifikiria. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa ndoa hii unapoamua kuisema ndoa kama ndoa, kwanza ni kutengeneza nasabu. Unatengeneza nasabu ya kupata watoto, wajukuu, kuunga udugu. Lakini ndoa inakupelekea wewe matamanio uliyokuwa nayo usiende kuyapeleka mahala pengine kwenye dhambi, nenda katoe matamanio yako kwenye thawabu. Kwa maana ukioa unaondosha matamanio, wakati unaondosha matamanio na thawabu unafanyaje? Unapata. Kwa hiyo hii kwanza watu wajue ni ibada, ila vijana wa sasa hivi wanaooa, bwana simulizi, hawaoi ndoa kama ibada. Hii ndio shida iko hapa.
Okay.
Hawafanyi ndoa, wanaoa kwa sababu Mungu kasema tuoe na hii ni ibada, napata thawabu. Na ndio maana kuna ndoa nimeshuhudia juzi juzi imefungwa msikitini, ikafungwa kanisani, ikafungwa kwenye mila, ikafungwa serikalini. Sijui wao wanachukuliaje ndoa yani.
Okay.
Wakati ndoa sisi ni ibada kama kuswali unavyoenda kuswali simulizi. Na ndo ndoa ndo ibada vile vile. Kwa hiyo ndoa ina masharti ya kuoa. Mtume akasema manistataa minkumul baa falyatazawwaj. Kwanza mtu anayestahili kuoa ni yule ambaye anaweza harakati za ndoa,
Okay.
kuvisha, kulisha, kutunza na kumjamii mwanamke. Huyu ndio anatakiwa aoe. Lakini katika jambo limekuwa simple sana ambalo halihitaji gharama kama wanavyofanya sasa. Mungu hakuliweka jambo la ndoa kuwa na gharama, kwa sababu jambo hili lingekuwa na gharama lingewafanya watu washindwe kuoa waendelee kuzini.
Okay.
Kama vile kwenda hija,
Okay.
huwezi kwenda mpaka uwe na pesa.
Pesa.
Lakini kuoa Mungu hakuweka gharama kama wanazozitaka wao. Ndio maana tunasema kwamba wao sasa hawafanyi kama ibada, wanafanya kama show. Sidhani hao wanaoa kama wanajua hii ni ibada, kwa sababu ibada ina utaratibu.
Okay.
Sio, umeelewa bwana Simulizi?
Nakuelewa.
Ibada ina utaratibu wake wa ibada.
Ila hawa hawafanyi kama ibada, wanafanya kama show. Na ndio maana mtu kaoa msikitini, kaoa kanisani, kaoa kimila, kaoa bomani serikalini, bado mwenyewe anaiita ndoa. Hiyo ni ndoa ya kwako, lakini sio ya kwenye Uislamu. Taratibu za ndoa kwenye Uislamu ni ndogo sana. Taratibu za ndoa kwenye Uislamu ni ndogo sana, ambayo kukubalika ndoa. Sherehe ile, bwana simulizi, sio sababu ya kukubalika ndoa. Inawezekana kwenye sherehe ukaitia doa ndoa yako. Sijui umenipata? Kwenye sherehe inawezekana ukaitia doa ndoa yako. Uislamu una taratibu hizi hapa za ndoa. Haya mambo mengine kwenye Uislamu hayapo.
Okay.
Ili ndoa iswihi, mke, mume, sawa, mahali, walii. Hiyo ndio masharti ya ndoa.
Tayari.
Shawa.
Hamna hata zile fasheni za kwenda kuonyeshana.
Hakuna.
Bibi harusi alipendeza kwa shela lake.
Hakuna, sio ndoa hiyo. Ndio maana nakwambia hiyo show sasa sio ndoa hiyo. Lakini ndoa ndo iko hivyo. Hata shehe kwenye ndoa hana nafasi.